Hii ni Nana TV.
Kutokana na kunini nini na kunani nani ndipo yanapochipuka, na mchipuko wenyewe ni runinga ya Nana. Waledi wenye ndimi za utalamiji walikuntu kuwa kuche kusiche hatimaye kutakucha, na mambo ni kangaja huenda yakaja, na pindi akija tutakula nyama za mapaja.
Siku adhimu iliyosubiriwa kwa ragba ya mkanja, waana siku ya ndovu kumla mwanawe, siku ambapo wachungaji wa kanisa la Jeshi la Wokovu Luteni Nabii Chania wanafanya sherehe ya kuwakaribisha rasmi huko Njukini.
Basi watazamaji wetu wa Adhwama, hii ni runinga ya Nana, runinga nambari 1 nchini Kenya inayosifika kwa weledi na umahiri wa mchakato mzima wa habari, makala na michezo.
Nawe mpendwa wetu, twakusihi usibonyeze kidude, maana tumekuandalia habari kemkem zilizochakatwa na wanahabari wetu waliokita mizizi anga mbalimbali. Ukiwa nami Nicodemus Mtia nikishirikiana mwenzangu
Melish na Shbaz.
Tuanze na muhtasari.
Mitihani ya kitaifa inatarajiwa kunoa nanga juma lijalo, huku waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu akitoa onyo kali kwa watakaovunja sheria.
Mafunzo ya PPI katika shule ya msingi na shule ya upili Njukini yaonekana kuzaa matunda.
Sherehe ya kuwakaribisha rasmi waluteni wa kanisa la Jeshi la Wokovu inaendelea huko Njukini.
Habari hizi na zinginezo, ungana nasi hadi tamati. Pia unaweza kusemezana nasi katika mtandao wa kijamii wa Facebook, Instagram, TikTok na pale YouTube @NanaTV Njukini. Usisahau kusubscribe, comment, share na kulike kurasa zetu.
Karibu katika habari kamili. Mitihani ya kitaifa ya Kachape, KPSEA na KCSE inatarajiwa kuanza Jumatatu ijayo tarehe 30 mwezi wa 10. Waziri wa elimu ametoa onyo kali kwa yeyote yule atakayehusika na udanganyifu wa aina yoyote ile. Huyu hapa Scott Maximilian kwa habari kamili.
Naam, kutokana na utafiti wangu wa piku ni kupiku, niliweza kutembea katika shule kadha wa kadha. Nilitambua kuwa muhula huu walimu walikuwa wanajitahidi kibuti kuandaa wanagenzi watakaofanya mtihani wao kuanzia siku ya kesho. Hii ikipelekea kuwa waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu akiwapa onyo kwa wale watakaoenda kinyume na matarajio ya mtihani hiyo. Exams in progress. Nikiripotia runinga Nana, langu jina ni Scott Macmillan.
Mafunzo ya PPI ambayo hufanyika kila Ijumaa kipindi cha kwanza yanawafaidi wengi kwa kuwa wengi wanafunzi wanabadili mwendo. Tumpate mwanahabari wetu Rose Sila kwa mengi zaidi.
Mafunzo ya PPI yaonekana kuwafaidi wanafunzi wengi katika shule ya msingi ya Njukini. Bwana na Bi Luteni Kiania waliwateka wanafunzi hao BAKUJA ili kuwafunza mafunzo hayo ya Ijumaa. Waama, mafunzo haya ya PPI yaendelea kupanda moto kadri muda uendeleavyo kusonga. Wanafunzi wa shule ya msingi ya Njukini waonekana kubadili tabia zao kulingana na mafunzo hayo ya PPI. Kinolewacho hupata na ukiviona vyaelea jua vimeundwa. Nikiripotia runinga ya Nana, Mwana Sila.
Ikiwa ni mwaka unaelekea wa 4 tangu maluteni hao walipoletwa Njukini, kweli wamepiga hatua kimaendeleo. Habari hizi zimevaliwa njuga na mwanahabari wetu mdadisi Dafroza Otieno.
Naam, katika kukurukakara za kutafuta udaku wangu niliweza kupekua pekupeku rekodi za enzi huru wafadhili wa Mseto Resilience Project kuhifadhi shule ya Njukini. Hali kadhalika pia wamekuwa msimamo wa mbele kuongoza wanafunzi kwa mafunzo ya PPI na kuwaleta karibu na Mwenyezi Mungu. Niliweza kupata fursa ya kuongea na mmoja wa mshirika wa kanisa hilo. Naam, hujambo?
Kwa majina kamili naitwa Duncan Kioko. Duncan Kioko.
Naam, na unajisikiaje kwa siku hii ya leo?
Siku ya leo najisikia muro muro kabisa.
Naam, na una maoni yapi kwa siku hii ya leo?
Maoni ya leo ni tunamshukuru Liten kwa kutuandalia sherehe hii ya ukaribisho. Pia tunashukuru Mseto Resilience kwa kuweza kutufadhili. Asante sana, asante sana.
Maendeleo mojawapo yaliyonifurahisha ni ile ua ya fence ambayo imewekwa katika shule ya Njukini Primary pamoja na Njukini Secondary, na pia katika kanisa letu la Salvation Army tumeweza kupata tanki za maji na tumeweza kujengewa vyoo.
Naam, asante. Naam, nayo ndiyo maoni yake. Twende kabisa kwa Bi Timothy Angelina Kianya. Naam, habari yako? Nzuri.
Mike.
Naam, unajisikiaje kwa siku hii ya leo?
Leo niko na furaha sana maana wananjukini, washiriki wa Njukini, Njukini community wanaweza kutukaribisha leo. Tujihisi ya kwamba tuko nyumbani na tukaendelee kufanya kazi ya Mungu.
Naam, nadhani kila siku ya Ijumaa wanafunzi wamekuwa wakija hapa kumwomba Maulana na kwa mafunzo ya PPI. Je, ni changamoto gani kama wewe ulizokuwa unazipitia?
Changamoto ambazo nimeweza kupitia kama mchungaji kwa watoto ni kwamba wengi huwa hawaendi kanisani. Wakati wanaingia PPA mahali hapa, unapata hawaendi Sunday school, hawaendi makanisani, wako nyumbani tu. Kwa hivyo changamoto ni kuanzia pale kuweka misingi ili mtoto akaweze kuwa kwa njia ambayo inastahili na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Iko ngumu kidogo, maana hakuna misingi imewekwa katika makanisa ya kwao.
Na ni kipi hasa wajivunia kwa miaka uliyokaa hapa?
Mimi najivunia sana wanarika wa Njukini. Sitasema tu kanisa la Salvation Army, lakini Njukini yote, hata primary, watoto tangu tulipoingia na kuanza kuwafundisha njia za Mungu na misingi ya Kikristo, wameweza kushika, wamebadilisha tabia, wameweza kuwa na heshima. Kwa hivyo ni jambo ambalo mimi nafurahia kama mchungaji.
Naam.
Changu ni kuwaombea tu Mungu akazidi kuendelea kuwabariki, kuonekania katika maisha yao na wakaendelea kupita kwa hiyo njia tu ambayo inampendeza na kumfurahisha Mwenyezi Mungu, na wataweza kuona matunda na mafanikio katika maisha yao.
Naam, asante. Nimefika tama na tamatika na ng'wananga runinga ya Nana. Umekuwa nami Dafroza Otieno.
Kweli kuwa kila mwamba ngoma huvutia kwake. Ni bayana kuwa tangu Luteni akabidhiwa wadhifa wa kanisa la Jeshi la Wokovu, ni maendeleo mengi aliweza kuyafanya. Huyu hapa Susan Aloch kwa mengi zaidi.
Katika hekaheka zangu za hapa na pale, jicho langu pevu liliweza kumulika kanisa kuu la Jeshi la Wokovu ambalo ni wafadhili wakuu wa shule ya msingi na ile ya upili ya Njukini. Imebainika kuwa tangu shule hizo kuwa chini ya kanisa hilo, maendeleo kemkem yameweza kushuhudiwa. Mojawapo ni kuwa shule hizo zimeweza kuzingirwa na ua ambao wa kinga kamili na usalama. Pia imeweza kupunguza visa vya kutoroka shuleni. Majina yakionekana kushamiri kila upande kila pande. Hili limewawezesha wanafunzi wa CBC kunyunyizia mimea maji. Mandhari ya shule hizo yakionekana kupendeza kwa miti inayonawiri kwa majani ya chankuiti. Vionapo vikiimarishwa kwa kupakwa rangi maridhawa inavutia kama ua la waridi. Shule hizo zingali zikitarajia maendeleo mengi kutoka kwa kanisa hilo. Nikiripotia runinga ya Nana, langu jina ni Susan Haloch.
Sherehe ya kuwakaribisha Luteni Timothy Chanya na mkewe Bi Angelina Chanya inaendelea huko Njukini hivi leo. Twende moja kwa moja hadi huko Njukini tuone jinsi shughuli hiyo ikiendelea.
Naye mwanahabari wetu Joyce Mwende yuko mubashara tayari kwa kinaga ubaga. Hello Joyce. Hello Joyce, unanipata vyema?
Hello Nicodemus na Mary, uko studio.
Unanipata mema?
Na nawapata barabara kabisa.
Hebu tupate taswira ya sherehe huko Njukini.
Kama uonavyo kupitia kwa mpiga picha wangu, mambo huku yanajipa na umati wa dinasi umefurika furifuri, shughuli yenyewe shangwa. Basi bila kupoteza wasaa wala kungoja ngoja, kama wasemavyo wahenga na waenguzi kuwa ngoja ngoja huumiza matumbo. Acha nione kama nitawapata wawili watatu niweze kulonga nao. Na habari yako?
Kwa majina naitwa Agnes.
Je,
Mimi hapa leo nimekuja kwa ajili ya sherehe ya pasta wa kanisa hili. Nimeweza kualikwa na nikaona ni vizuri nije nishirikiane na wenzangu ili kumkaribisha kwa kazi ambayo aliitiwa hapa na Mungu.
Siku ya leo tukujue kama nani?
Siku ya leo naweza kujua kama
I don't know who is my friend who is live. Somebody is live with me. Let me see if we can go together.
Hadi kufikia siku hii ya leo.
Kama uonavyo, tumeweza kufanya shughuli mbalimbali kama vijana, kama vile kujiandaa katika gospel dance, kuweza kuwakaribisha.
Anyway, let's get started. I think we are here now. Thank you. Somebody is live. Should we go live with them, or maybe they're gonna interfere with our? They're gonna make a lot of noise.
Acha nimtafute Luteni Timothy nimuulize mawili
Let me see. Let me see if they're gonna join us. Lakini mtu asikuje huku kupiga kelele.
Hebu tuambie majina yako.
Christmas ni mbali sana.
Jina yangu naitwa
Kenny, thank you for gifting me. God bless you. I missed you. I needed this. Nilikuwa nimemiss sana kugiftiwa na kuhagiwa. Nilikuwa nimemiss this kind of online love. Unajua kuna it's nothing sweet like being loved by somebody you never met.
Kwa
It feels so good. It encourages people to do good things. It encourages people to be real.
Maisha lazima ukuwe na changamoto, lakini
Hapo kama mtu kametoroka kalikuwa kanaongea mavi mavi ya kondoo yenye ilikuwa inaambiwa na Kibaki ya president.
inakusaidia kuona vile ambavyo
Alikuwa anasema aliita watu mavi ya kondoo, mavi ya mbuzi.
watu wa Mungu
Unajua wakati mwingine hata Yesu alikasirika kwa kanisa akapiga watu kinyorosha watu kiboko. Sikumaanisha ati juu mimi public figure ati mimi ni leader sasa unaniongeleza matope.
Hatuna budi kulikunja jamvi letu.
Tumefika mwisho wa habari zetu.
Maggie, I will not go to my DM now, sweetheart, but I will go to my DM after I finish my life.
Nicodemus Mjia.
I'm an upcoming private detective.
Hadi wakati mwingine. Bye.
Walinifuta kazi. Munjiro guitarist. Kwa nini ulifutwa kazi? Please let's hear that. Do you want us to invite you live and speak about this? If you want, please request to join my live video and then we can get started. Ah, wacha nitoe watu wanapiga kelele
Yuko maeneo ya Mombasa, kaunti ya Kwale. Mombasa, anatuambia kwamba ni kazi nzuri na
Hey, these guys, ako live na hata anataka kutupigia kelele hapa. Kaende kakienda.
Kuna mwingine anaitwa Shaban Mohamed akiwa pande za Mazeras, anasema kwamba kazi nzuri sana na atajitahidi kadri ya uwezo wake, kila siku
Andũ ma Kirinyaga mwĩkũ mũke mũndeithie hapa.
Kuna mwingine anaitwa Rodrigo Viegas akiwa pande za Mexico anasema kwamba ni kazi nzuri sana na anafurahia.
Watu wa Kirinyaga mko wapi? Tukakubali.
Kuna mwingine anaitwa Denis Ekosoto akiwa upande wa
Yes, unacheka wewe. Unanichekelea nikisema Kirinyaga kang'ula nikisema greetings.
Vipaji vinakuzwa na anatufuatilia.